Kama nadhani kuna klabu inamtaka, basi hiyo klabu ije ifanye maongezi na Azam FC, lakini kwa masharti hayo kwamba gharama yake ya kumnunua ni dola 300,000. Na option ya pili ambayo amepewa ni kukaa hadi mkataba wake utakapoisha. So hizi mbili za kwanza kama zitatekelezwa mojawapo, Dube ana ridhaa ya klabu kuondoka, hana shida yoyote. Ni kijana wetu ambaye amekaa na klabu kwa uaminifu mzuri kwa miaka yote tangu amekuja 2020. Lakini kama hizo option mbili za kwanza zitashindwa kufikiwa, basi ya tatu ni kuendelea kuwepo hadi mkataba wake utakapoisha aondoke, kwa sababu mkataba ni swala la kisheria ambalo yoyote atakayekiuka utamwadhibu. So Azam FC kwa kuogopa kuadhibiwa na mkataba wenyewe kama unavyohitaji, inataka kuuheshimu mkataba na inamtaka mchezaji auheshimu mkataba, kwa maana kwamba atekeleze kama unavyosema, sio kuomba kuondoka kwamba klabu imwachie tu aondoke, maanake itakuwa ni kukiuka mkataba. So msimamo wa Azam FC ni kwamba haimzuii kuondoka, iko tayari kushirikiana naye kwenye lolote ambalo lipo ili kutekeleza mkataba, na utakapotekelezwa basi mchezaji yuko huru kwenda anakokutaka. Asanteni sana.